Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango ya Halmashauri ya Wilaya Mlele mkoa wa Katavi imetembelea na kukagua miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7, ambapo miongoni mwake ni pamoja na ujenzi wa shule mpya ya mtaala lugha ya Kiingereza, ujenzi wa nyumba ya walimu shule ya sekondari Kamsisi, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja kituo shikizi Shama, ujenzi wa shule mpya ya sekondari Mlele iliyojengwa kwa ufadhili wa SEQUIP, pamoja na ujenzi wa shule mpya ya msingi Mlele iliyojengwa kupitia ufadhili wa Boost. Miradi mingine iliyotembelewa na kukaguliwa ni ujenzi wa wodi tatu za wagonjwa hospitali ya wilaya Mlele kupitia mapato ya ndani na hospitali, umaliziaji wa zahanati ya kijiji cha Mgombe kupitia fedha za mapato ya ndani, ujenzi wa nyumba ya watumishi shule ya sekondari Isaac Kamwelwe fedha kutoka serikali kuu, ujenzi wa nyumba ya walimu shule ya msingi Mlogolo, umaliziaji wa vyumba viwili vya madarasa na ujenzi wa chumba kimoja cha maabara shule ya sekondari Mapili. Msimulizi wako ni Aidan Felison na mpiga picha ni Haruna Juma, na hii ni Katavi Independent. Karibu.
Muonekano mzuri wa majengo. Kwa hiyo hiki ndicho kilichotufanya pia tupite hapa.
Kidogo inaleta matumaini kwamba kazi zinafanyika.
Nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya Mlele kwa kweli, kwa huu mradi unapendeza.
Kamati hiyo iliyoongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya Mlele Mheshimiwa Sudi Mbogo imeridhishwa na miradi hiyo baada ya kuitembelea na kujionea hatua kubwa iliyopigwa, huku baadhi ya miradi ikiwa tayari imeanza kutumika na mingine ikiwa imefikia hatua nzuri, kama anavyoeleza mwenyekiti wa halmashauri hiyo baada ya kukagua wodi tatu katika hospitali ya wilaya ya Mlele.
Leo tunafika katika hospitali yetu ya wilaya ya Mlele, tumeona wenyewe majengo mazuri yanapendeza, lakini sio majengo mazuri yanapendeza. Ndani ya majengo haya kuna vifaa tiba ambavyo tuliona kwamba havitowezekana kupatikana katika maeneo yetu. Leo tunaona vifaa tiba ambavyo tulikuwa hatujawahi kuviona, vifaa vya kisasa kabisa kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu Mtanzania huyu ambaye atapatwa na changamoto ya afya. Akifika hapa changamoto yake naamini itatatuliwa. Lakini yako majengo ambayo saizi tumeingiza nguvu ya fedha kutoka mapato ya ndani, ambapo inawezekana tunakwenda kubadilisha vifungu kutokana na matumizi ya fedha ambayo yameletwa katika kukamilisha hayo majengo. Kwa maagizo ya laki tumeweza kufuta hoja kwa ajili ya kutekeleza hiyo miradi ambayo tumekwenda kuitekeleza. Leo tunaona na tumesomewa kwenye taarifa kwamba majengo hayo ifikapo tarehe 15 Machi yanaanza kutoa huduma. Ni ukweli usiopingika, tumepita tumeona. Tuwaombe wataalamu wetu na hasa mganga mfawidhi na timu yako. Rai yangu kwenu ni kuona kwamba vifaa tiba ambavyo tumeletewa, vifaa tiba ambavyo tumevipokea na vinaendelea kutoa huduma kwa wananchi wanaokuja kupata huduma hapa, tuendelee kuvitunza, isije ikawa leo vipo kesho havipo. Hilo litakuwa ni tatizo lingine tena. Lakini naamini chini ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlele hakuna kitakachokwenda kinyume.
Aidha, kwa upande wa miradi ya elimu, kamati hiyo imetembelea mradi wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari Mlele, shule mpya ya msingi Mlele, ujenzi wa nyumba ya walimu katika shule ya sekondari Kamsisi na Isaac Kamwelwe, pamoja na nyumba ya walimu katika shule ya msingi Mlogolo. Mwalimu Vitkas Jelas ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlogolo amesema kukamilika kwa mradi wa nyumba ya walimu katika shule hiyo imeongeza morali ya ufundishaji sanjari na kuimarisha ulinzi wa shule hiyo, kwa kuwa walimu sasa wanaishi kwenye mazingira ya shule, huku mwalimu Zaina Muhalami na Angela Karume ambao ni miongoni mwa walimu wanaoishi katika nyumba hiyo wakieleza furaha yao kwa serikali kwa kuona umuhimu wa kuanzisha miradi ya ujenzi wa nyumba za walimu.
Ujenzi wa nyumba hii umeboresha hali ya maisha ya walimu na kufanya ufundishaji na kufanya wafundishe kwa jitihada kubwa. Aidha, mradi umeimarisha ulinzi wa shule kwa ujumla kutokana na familia za walimu kuwepo eneo la shule muda wote. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha za ujenzi wa mradi huu ambao umetusaidia kuboresha huduma za elimu katika halmashauri yetu.
Tunapenda kuishukuru serikali yetu kwa kutujengea hii nyumba ambayo tunaishi sisi, kwa sababu imeweza kuturahisishia. Tungekuwa tunakaa Mapili mpaka hapa Mlogolo. Kwa hiyo kupata hii nyumba inaweza kuturahisishia gharama za usafiri kutoka Mapili mpaka kufika hapa.
Tunamshukuru mama kwa kuletea mradi wa nyumba, maana tungepata changamoto ya makazi, ila kwa sababu mama ametuletea nyumba hii tunaweza kuishi vizuri, na ni nyumba ya kisasa, iko tu vizuri. Tunamshukuru mama kwa hilo.
Mwalimu Juma Isaac ni mkuu wa shule mpya ya sekondari Mlele. Akisoma taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, amesema kukamilika kwa shule hiyo imesaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya sekondari Inyonga, hali itakayochochea ufaulu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kukamilika kwa mradi huu kumepunguza msongamano mkubwa katika shule mama ya sekondari ya Inyonga. Aidha, mradi umesogeza huduma karibu na wanafunzi wanaotembea umbali mrefu wa takriban kilomita 8 kutoka maeneo ya jirani ya Imalauduki, Izenga, Mji Mwema, Shama na eneo la Inyonga ambalo linakuwa kwa kasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za ujenzi wa mradi huu ambao umesaidia kuwapatia wanafunzi elimu bora na kuboresha mazingira ya kujifunzia pamoja na kufundishia kwa walimu na wanafunzi.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati hiyo wameipongeza serikali kwa kuipatia fedha halmashauri ya wilaya Mlele ambazo zimewezesha kujenga miradi mingi ikiwemo ya afya, elimu, maji na barabara.
Kwa vifaa hivi tiba tulivyoviona, kwa kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mimi nampongeza sana. Ametujali sisi wananchi wa halmashauri ya Mlele. Mimi nampongeza sana. Naendelee kutupa vifaa vingine ambavyo havitakuwepo. Aendelee kutuletea.
Nitoe shukrani za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli amefanya kazi kubwa na tunaomba endelee hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe nikupongeze sana. Huu mradi umetekelezwa kwenye eneo lako. Kwa kweli mradi ni mzuri.
Ndicho tulichokiona, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo sisi tuendelee kutoa pongezi tu kwa mkurugenzi na timu yake kwamba ni matarajio yetu kwenye halmashauri yetu kuona miradi yote yenye fedha tunazopewa na serikali kutoka serikali ya awamu ya sita zinakamilika kwa ubora huu ambao unaleta maana na tafsiri nzuri kwa mtoa fedha. Sababu wakati mwingi tunapofika mahali tunaanza kugongana wenyewe, na inaonekana pia sisi tunaoletewa fedha, viongozi kama wasimamizi kwa niaba ya wananchi, tunaonekana hatufanyi vizuri endapo miradi inaonekana iko chini ya ubora unaokusudiwa.
Na sisi tunaahidi tutaendelea kushirikiana nanyi, lakini pia mwalimu kama alivyoelekezwa watusaidie kuilinda hii miundombinu ili mwisho wa siku itumike na tuione shule inakuwa mpya kila siku. Na tuahidi hilo, tutajitahidi kutekeleza haya maelekezo ambayo mmeyatoa. Tunawashukuruni sana.
Kwa hatua hii ni dhahiri kuwa baraza la madiwani na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mlele Teresia Irafai wanashirikiana kwa karibu. Ndiyo maana kamati hiyo imeona mabadiliko na maendeleo makubwa ya miradi iliyotembelewa, kwani katika ziara yao ya mwanzo wakati miradi iko hatua ya chini, kamati ilitoa maelekezo ambayo kwa kiasi kikubwa matokeo yameonekana.